Badiliko la kweli katika maisha, badiliko la kweli katika industry yoyote huanzia ndani kwenda nje, na ndio maana hata watu wakitaka mabadiliko katika taifa wanatamani watu bora waingie katika system ile ya ndani kabisa ya nchi, ili kutokea huko mabadiliko makubwa yafanyike. Ndivyo ilivyotokea wakati Mungu anaumba dunia. Wakati Mungu anaumba dunia, Biblia inasema dunia ilikuwa ni giza, ukiwa tena utupu. Bwana Mungu akasema na iwe nuru, Mwanzo 1:2, na kukawa na nuru. Kwa nuru ilipoingia katika ile giza, ukiwa na utupu, mambo yakabadilika. Katika maisha yako, jifunze kuruhusu nuru ya neno la Mungu ibadilishe ndani yako. Ruhusu neno liingie ndani, likubadilishe ndani, ili nje giza liondoke, ukiwa uondoke, utupu uondoke. Kuna nguvu katika kuamini neno la Mungu kama nuru.